Naam, hayo yanajiri huku Inspekta Mkuu wa Polisi Douglas Kanja akiendelea kukana kwamba maafisa wa polisi wanahusika na visa vya utekaji nyara wa Wakenya, haswa kuhusiana na kutoweka kwa vijana watatu wiki hii. Kwenye mahojiano ya kipekee na runinga ya Citizen, Kanja pia amekanusha mauaji ya wachimba dhahabu katika eneo la Hillo, kaunti ya Marsabit, ambako watu watatu waliripotiwa kufariki hivi majuzi. Mwanahabari wetu Seth Olale alizungumza naye awali na kutuandalia taarifa hii.
Inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja alikana wazi kuwa wanaoendeleza visa vya utekaji nyara sio maafisa wa polisi.
So those who abduct, they commit crimes. And those crimes are ordinarily presented before a court of law for a judge to decide on that. Ours is to arrest.
Mkuu huyo wa idara ya polisi akisema idara yake haiwezi kukiuka sheria kwa kuwazuia washukiwa bila kuwafikisha mahakamani.
We take to court those who meet the thresholds to be taken to the court. Those who don't meet, we release them. But if there is a case of abduction that is reported to our stations, ours is to investigate.
Na huku hali ya sintofahamu ikiendelea kuhusu vifo katika mgodi wa dhahabu wa Hillo, kaunti ya Marsabit, Kanja amesisitiza kwamba hakuna yeyote aliaga dunia. Idara hiyo ambayo iliwekewa lawama na tume ya kupambana na ufisadi ya EACC kuendeleza ufisadi, Kanja alionekana kuweka mkazo kuwa mambo yatalainika.
We are also going to eliminate these complaints about corruptions. They will be things of the past. We want to use body cams. We want to see our officers on the roads when they are rendering services to the people. Because at the end of the day, we can be able to even exonerate officers or the other way round.
Madereva wakionywa dhidi ya kuhatarisha maisha ya wengine, hasa wakati wa msimu huu wa Krismasi.
And one life lost is one too many. So I want to urge them to restrain themselves, to observe the regulations of the road.
Seth Olale, Runinga ya Citizen.